Mimi nalogwa sana ndugu yangu. Mimi nalogwa sana ndugu yangu. Mganga kanikosa kote kanipatia pale tu. Mganga kadili na waya, kapiga badili waya tu. Kufunguka.
Mwingine.
Mimi nalogwa kila kuicha ndugu yangu. Mganga si akanipatia hapo hapo bure.
Watu macho wenyewe mengi haya.
Ah, sio macho. Si tunapigwa sana ndele.
Ndani ya video ya Unachezaje, moja kati ya video ambayo inafanya vizuri, lakini ni video ambayo imepata comments nyingi, kila mmoja amezungumza cha kwake. Ni video ya Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana. Sasa wakati Diamond Platnumz bana anahojiwa kuhusiana na utengenezaji wa hiyo video, kwa sababu video imefanyikiwa Mbeya. Ni moja kati ya video ambayo kiukweli walikuwa wanaichukulia poa sana audio, lakini kwenye video watu wameweza kuelewa mambo mengi sana. Sasa Diamond Platnumz bwana mule ndani amezungumza mambo mengi sana, mambo ya kurogana, mambo ya uchawi. Nimecheka sana, lakini kukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. My name is JS na niko na Kide, Kide the best. Yeah.
Yeah, shwari. Fresh. Ushai kurogwa mzee? Noma sana, eh?
Wakati naitizama hiyo video bana, Diamond Platnumz wakati anafanyiwa interview, nikawa nashangaa hiki kitu ambacho Diamond Platnumz anakiongelea cha kurogwa na vitu kama hivyo ni kitu ambacho Harmonize alikizungumza wakati tu amedondoka zake kutoka Marekani. Sasa kile nataka uniambie Diamond Platnumz, kama umesikia hii clip ambayo tumekuwekea hapa, nafikiri hatutaki kuzungumza uongo. Umesikiliza vizuri na umeitizama vizuri hii clip. Kaongea vitu vitatu. Kwanza kaongea kurogwa, anarogwa sana, mtu anaweza akakutegea tu na nini akasema albadili na vitu kama hivyo, ukao mambo ya katiki. Alafu kuna kitu tutakizungumzia pia, kazungumzia kuhusiana na mtu ambaye kamnunulia hivyo viatu. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, Diamond Platnumz hayupo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, lakini hili swala la kurogwa, Kide, naomba uniambie.
Yeah. Mimi nachokipenda kwa Diamond cha kwanza ni mtu ambaye hafichi maisha yake alipotoka na uhalisia wake, maisha ya uswahilini na mtaani tunayafahamu wote tumepitia. Haya ni maisha ambayo japokuwa serikali haitambui uchawi lakini upo na ndele ipo pia. Japo mdomoni mwa Diamond ndele huwa haikauki na kurudisha nyuma pia. Kipindi ambacho Diamond amekosana na Q-Boy Msafi kwenye interview yake Times, umeona alizungumza mambo mengi sana. Moja likiwemo ni kwamba ni kama ambalo amelisema Harmonize juzi. Yaani ukinishinda kipesa, umeona nitakuzidi kinini, akataja mambo ya ndele. So kilingeni na vitu kama hizo. Ni mambo ambayo imeonekana kuwa imani yake ya muda mrefu. Si tu baada ya Harmonize kuitaja tupeane mikono, si tushindane, na ambayo imekuwa gumzo pia watu wamekuwa wakizungumza. Lakini hata hii ambayo tumeiangalia, na of course inaweza kama mtu tunamchanganya kidogo. Kuna Unachezaje ni wimbo mpya wa Diamond, lakini tunachokizungumzia hapa ni behind the scene ambayo ama video making ambapo ameulizwa maswali kadhaa, na issue ilikuja mara baada ya yeye kuambiwa kwamba apande juu kwenye ile cage ama ule wavu ambao ulikuwa umetengenezwa na director Ivan, by the way aliye direct hiyo video. So Diamond amekataa, amedai kwamba do hiyo mimi michezo mimi sifanyi. Afu amekumbushia swala la video ya Maboko ambayo iko na Rayvanny, huenda kuna jambo lilitokea pia, that's why akawa anachukua tahadhari na vitu kama hizo, yeah.
Sasa wakati tunazungumza umenikumbusha kwenye swala la nishike mkono na vitu kama sasa nataka nikwambie, kuna uhalisia ambao tunauona hapa. Diamond Platnumz anasema anarogwa sana, kama ambavyo umeitizama hii video clip ambayo tumekuwekea hapa. Na Harmonize alisema kwamba Diamond Platnumz alimuomba mkono wake washikane ili washindane. Sasa Kide, mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana. Naweza nikaonekana labda niko timu fulani. Kama Diamond Platnumz amekuwa akizungumza sana kuhusiana na masuala ya kurogwa na vitu kama hivyo, na alimuomba mkono wa Harmonize. Hebu nipe picha kama Harmonize angempa ule mkono. Nipe hiyo picha.
Ingemtokea Mwijaku. Sema unajua, tunachokizungumza ni kwamba kuna msemo mtaani watu wanasema kwamba huwezi aisifue mvua, au sio? So Diamond na uhakika 100%, the way anavyoamini sana kwenye masuala ya kurogana, huenda kaisha face kirogo, nikiita hivyo, kaisha face ile kirogo chenyewe, labda ndele kaisha experience ya, lakini pia huwezi ka experience ndele kama wewe hujaenda kuitafuta ndele. So ni vitu vya kuzidiana tu ufundi. Ndio maana na ukiangalia pia, ukituongeza ile kikawaida tu, sawa. Ukiangalia Diamond alivyokuwa anamuhofia Harmonize, that means Harmonize pia yuko vizuri. Umeona, kwa sababu huwezi ukamwogopa, ni madaraja fulani ambayo yanakuwa yanataka kuendana kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Neno umezungumza hapo, kuna neno umezungumza, nataka pia mashabiki watatuambia kupitia comment zao hapo. Ni vizuri zaidi ukatoa comment yako. Umesema kwamba kama mtu haujawahi kuroga au kushiriki hayo mambo, hauwezi kuyafuatilia wala huwezi kujua kitu chochote kuhusiana na mrogo. Sasa inamaanisha kwamba kwanza amezungumzia kuhusiana na swala la Albadili. Moja kwa moja nikawa napata picha ya jinsi ambavyo visomo fulani hivi vya Waislamu ambavyo mara nyingi wanakuwa wanafanya. Sasa kwa Diamond Platnumz inaonekana nashindwa kuzungumza.
Basi ndo zile.
Inaonekana alishawahi kujaribu, ndio maana anafahamu sana kuhusiana na mambo ya shiriki na vitu kama hivyo.
Mjomba Chumari kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti. Umeona eh? Cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki. So hiyo inatokea na hii ilikuja mara baada ya nini na kunakumbuka ni kile kipindi ambacho Harmonize ameenda Mtwara tukashuhudia, afu mzee wake Harmonize fundi sana. Umeona? So mimi katika sehemu la mkubali Harmonize, yeye wa kuchota nyumbani yule. Umeshaona? Mtwara, afu mzee mwendo anasimamia.
Okay.
Hapo pagumu.
Sawa. Vitu ambavyo vimekuwa vikizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii ni wasanii kutokupendana, wasanii kuchezeana na vitu kama hivyo. Na tunazungumza kwa sababu tumeisikia hiyo clip, tumeitizama hiyo clip. Unajua sisi tusingepata kitu chochote cha kusema kama Diamond Platnumz asingesema kwamba mimi narogwa sana, unajua zile. Kwa hiyo inamaanisha kuna tayari kuna ulinzi fulani hivi ambao yeye labda anaouamini ambao tayari ameshaambiwa kuna, inamaanisha sasa Diamond Platnumz tayari kashaambiwa fulani anakuroga, fulani anakuroga. Sio sisi, ni kwa sababu kasema anarogwa sana.
Yeah, inatokea.
Kide, nataka nifahamu hiki ambacho amekisema Diamond Platnumz kinatoa maana gani kwa kile ambacho alikisema Harmonize? Nipe mkono tushindane.
Yeah, inawezekana ni blue tick. Yaani kama message umemtumia mtu inawezekana ni blue tick. Kwamba haya mambo yapo, lakini pia kuwa mkweli ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Mimi nampenda sana Dulla Makabila, the way ambavyo anakuaga honest na mambo yake. Dulla Makabila ni moja kati ya watu ambao huweka wazi kabisa kwamba wamewahi kwenda kwa waganga na kuroga baadhi ya wasanii wenzao. Na kuna moja kati ya interview niliona anahojiwa Dulla Makabila, akakiri wazi kwamba yeye amewahi kumloga kina Sholo Mwamba, amewahi kuwaroga, lakini pia amewahi kumroga bosi wa EFM na ETV, umeona Majizo, na amewahi kumwambia live ya ili apate show. So moja kati ya watu ambao wanakiri hivi vitu wazi ni pamoja na Dulla. Mimi kitu nakipenda sana hicho kitu. So hata kwa Diamond pia naamini anawajua wabaya wake ambao wanafanya pia. Umeona, moja kati ya wasanii wa kike pia wamewahi kuconfess hapo juzi juzi kwamba pia amewahi kwenda kwa mganga. I think kitu kama Rosary, sijui sielewi.
Unapozungumzia masuala ya kurogana, nimekumbuka pia way back Diamond Platnumz aliwahi kupewa kiganja cha mkono na Alikiba. Sasa
Oh, ile ilikuwa noma sana.
tubaki hapa.
Hatari sana.
Mashabiki ambao mnafuatilia wasanii ambao wanafanya vizuri sana, kumekuwa kuna hiyo kasumba, sijui tuiwekeje, lakini nahisi tusizungumzie sana kwa sababu ni mambo ambayo hata serikali haifuatilii sana, ni mambo ambayo serikali haiamini, si ndio? Sasa tumezungumza kuhusiana na hiyo clip, lakini kwenye hiyo clip pia ukiachana na masuala ya kurogana, Diamond Platnumz ni kama ametupa taarifa katuambia kwamba ana bebe, sio mchumba, amesema mke wangu. Nafikiri umesikia kwenye hiyo clip amemzungumzia mke wake ambaye ameweza kumnunulia kiatu fulani hivi cha bei ghali. Kuna mtangazaji mmoja anasema jumba fulani bovu. So Diamond Platnumz ni kama ametuambia kwamba kuna mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Kide, unaionaje?
Mi siwezi kuumiza kichwa sana sana connect dots. Kile kiatu kanunuliwa na Zari. Naomba niongee kama Mwijaku. Kile kiatu honestly speaking itakuwa amenunua Zari kwa sababu kwa code zinavyosema mitandaoni kwamba kimetoka South Africa. Umeona? Na South Africa tunafahamu Diamond kwa Zari bana, hawa watu wana chemistry, umeona eh? Hawa watu wakiwa pamoja nchi inatetemeka, umeona eh? Hawa ni watu ambao kama isingekuwa Zari amenunua kile kitu, Zari asingevumilia lile neno la Diamond kusema kile kiatu amepewa na mke wake. Get to know that. Tungepata exclusive. So mimi naamini kile kiatu amenunua na Zari. Yep.
Sawa, nimepata mambo mengi sana nilipoitizama nyimbo ya Diamond Platnumz video unachezaje, kuna vitu vingi vya tofauti, lakini pia nimependa jinsi ambavyo ameweza kubadilisha director. Sijui ni kwa sababu Kenny kaachana naye au vipi, lakini wakati anafanyiwa hiyo behind the scene, anafanyiwa mahojiano behind the scene, alizungumza akasema kwamba anaogopa sana kutoa kitu kibaya, na akati anaulizwa kwa nini amefanya kazi na director Ivan, akasema director Ivan anajua sana, umejua zile, na ni director ambaye anafanya vizuri sana, kwa hiyo anaogopa matusi na hawezi kufanya na director ambaye hajui. Nikawa najiuliza Huyu director ambaye hajui ni yupi? Kwa sababu alikuwa tayari anafanya na director ambaye
Diamond amepanic. Yeah, for my side Diamond amepanic. Mpaka mwaka jana unaishi 2021, hata kama watu wasingepiga kura, alichokiongea Marioo ni sawa. Video bora kwa mwaka jana itakuwa ni Bia Tamu ambayo imekuwa directed by Kenny. Umeona eh? Na ukiangalia video unachezaje, mimi naona dance, ile video dance ni kali kuliko official video for my side. So kuna kazi kubwa sana nayo Ivan. Juzi kati pia nilikuwa naangalia kuhusiana na uchambuzi juu ya makosa ambayo yamefanyika kwenye hiyo video. Ni makosa ambayo ni kawaida kabisa ambayo ungekuwa director pia usingeyafanya. Yaani yale ya kawaida ambayo yamefanyika mule ndani. Kama zile sehemu ambazo ile nyavu imeandikwa usishike ni hatari, Diamond ameshika ile nyavu, lakini at the same time director alishoot ile nyavu hadi juu hadi ile sehemu ya caution. Umeona ile tahadhari akawa ameishoot pale. Umeona mtu anaingia gerezani na yale macheni na vitu kama hizo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vimepoteza sana uhalisia kwenye ile video, lakini pia color collection na nini. Anyways, somehow, lakini naamini Diamond anaenda kummiss Kenny na kuna kitu inabidi kifanyike. Mimi na honestly speaking lazima sometimes tutoe comments pia, yeah.
Naona kabisa kutoka kwenye utangazaji sasa tayari ameshakuwa director, anatuambia kwamba
Watu wanasema
kuna kara correction fulani hivi.
na dunia ikumradhi, watu wanasema hivyo.
Oh, sawa sawa. Tukizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kuacha kufanya kazi na director Kenny, kuna kitu umesema atamisi, lakini nataka nifahamu kwa vitu ambavyo amefanya director Kenny pamoja na Diamond Platnumz, ni pengo ambalo linaweza lisizibike au anaweza akampata mbadala ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi ya director Kenny?
Kuna jambo moja, wakati mwingine tunajisifu sana, tuna mbio, umeona, lakini tunasahau kuwasifu na wanaotukimbiza, umeona. Na wakati mwingine baraka zetu huenda zinakuwa mikononi mwa watu bila sisi wenyewe kufahamu. So kuna namna kubwa sana ya kuwa tunatafakari mafanikio yetu. Huenda tukawa sisi sio wajanja sana, lakini unapokuwa tayari mko timu watu watatu, wanne, watano, huwezi ukajua labda yule mtu watano wa kufuta jasho ndo amebeba baraka yako wewe. So ndo kinachotokea pia. Ukiangalia mpaka leo tutasema tuzo ambazo anachukua Kenny zimetokana na ufanyaji mzuri wa kazi ambazo amefanya na Diamond. Lakini niamini mimi, huenda Kenny akasimama kwa miguu yake na Diamond pia kuna kitu tukamiss kwake. Kuna video ambayo amefanya na huyu nani, The Band sijui imetoka hii. Umeona kuna zile kuna manjojo fulani ya Diamond ambayo anayafanya kwenye video akichikisha vinywele vyake akifanya nini. Vile bana havijatendewa haki. Yaani Diamond kaperform kwenye video lakini director kashindwa kutendea haki ile video. Of course Hanscana I think ambaye ameshoot ile. Ni nani? Ni mwingine? Sijui nani, lakini hajaitendea haki zile vitu. Lakini kama angekuwa Kenny na yale manjonjo ambayo ameyafanya Diamond, huenda tungeona vitu fulani tofauti. So hiyo ndo point kubwa ambayo mi naona kusema kwamba Diamond anaenda kumiss Kenny katika upande huo. Na kuna baadhi nilikutana na mtu katika kijiwe anasema hizi lakini nakupa tu sasa, kama ambazo watu wanakuwa wanasema Kenny aishie kufanya kazi na Marioo, hii itakuwa salama kwa Diamond. Ila mara pap Kenny amerudi kwa Konde, sijui itakuwaje.
Haiwezi kuwa poa zaidi. Bana, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinawasumbua sana watu kwenye akili zao, lakini jambo la kuzingatia ni kwamba tumekwambia tu kile ambacho amekisema Diamond Platnumz kuhusiana na kurogwa na vitu kama hivyo. Tukuachie wewe ambaye umeitizama hii video na kile ambacho sisi tumekizungumza hapa, utakuwa na mengi zaidi ya kusema kupitia sehemu ya comment, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye hauja subscribe, si kazi yetu mara nyingi ndio hii, kukufanya uburudike, uenjoy na entertainment. My name is JS na nilikuwa na Kide, Kide the best, behind the camera, Mwendo Kasi.
Pi. Naitwa mke wangu Kutoka baby kaniletea kutoka sehemu tu.
Kutoka sio Tanzania nje.